Kwenye ufalme mmoja palikuwa na mfalme aliyekuwa na mbwa mwitu wake 10. Alikuwa akiwaadhibu watumishi wake wanaomkosea kwa kuwalisha kwa wale mbwa mwitu. Siku moja mtumishi wake mmoja alikosea, na yule mfalme akatoa amri kuwa atupwe kwa wale mbwa mwitu. Yule mtumishi akasema, "Nimekutumikia miaka 10 na hichi ndo unachonifanyia. Tafadhali nipe siku 10 tu kabla hujanitupa kwa hao mbwa." Yule mfalme akakubali. Yule mtumishi akaenda kwa mlinzi anayewatunza wale mbwa mwitu, akamwambia anataka kuwatunza wale mbwa mwitu kwa siku 10 zijazo. Yule mlinzi akakubali. Alianza kuwalisha wale mbwa, kuwaogesha na kuwapa kila aina ya starehe. Zile siku 10 zilipoisha, mfalme aliamuru yule mtumishi akatupwe kwa wale mbwa mwitu. Alipotupwa kwa wale mbwa, wote walishangaa kuona wale mbwa wanaokuwaga na hasira kali wakilamba miguu ya yule mtumishi. Yule mfalme aliguna baada ya kuona kile kitendo, kisha akasema, "Nini kimewakuta mbwa wangu?" Yule mtumishi akasema, "Nimewatumikia hawa mbwa kwa siku 10 tu na hawajasahau huduma yangu, lakini nimekutumikia wewe miaka 10 ila bado umesahau yote kwa kosa langu la kwanza." Yule mfalme aligundua kosa lake na aliamuru yule mtumishi aachiliwe huru. Funzo: usisahau mambo mazuri mtu aliyokufanyia baada ya kufanya kosa moja.